Asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, spika la Bunge la Wananchi Kenya mzima. Mimi nataka kusema hivi kwa sababu yale ambayo mambo inatendeka. Kuna vitu my father Uhuru Kenyatta aliwakanya marafiki zetu kutoka Central Kenya, hawakusikiza. Kuna mambo mengi ambayo Rais Uhuru Kenyatta alikanya jamii ya Wakikuyu ya kwamba tafadhali, sisi wote ni Wakikuyu, tuwasema lugha moja, terere neure neguo, lakini hawakumsikiza Uhuru Kenyatta. The reality in ground ya kwamba Wakikuyu hawakujua Uhuru Kenyatta ni nani. Wakikuyu hawakujua ya kwamba kwa nini Uhuru Kenyatta anatukanya kwamba tuwachane na William Ruto na Mr. Deputy Gachagua. I think kuna mambo mengi Waswahili walisema kwamba mtoto akililia wembe mpe. Uhuru Kenyatta alijaribu kadri uwezo wake akawapa, akasema sawa, kama ni hivyo iwala chukweni. Ni aibu, ni fedhea. Wakikuyu hao hao ndio walienda wakavunja shamba ya Uhuru Kenyatta na mbuzi zake na wakakata miti zake. Ni Wakikuyu, si kabila kingine. Bado narudia, ni Wakikuyu. Mandugu zangu, leo Disemba tarehe 31 mwaka 2023 imewakuta Wakikuyu, jamii zao, familia zao na wale waliopigia kura serikali ya UDA. Ni vitu ambao Wakikuyu walikuwa wanaona kwa TV, kwa runinga, kwa mtandao ikifanyika part of Kenya. Wacha niwapee example. Ilikuwa inafanyika kule jijini Kibera, ilikuwa inafanyika jijini kule Kondele, ilikuwa inafanyika jijini kule Kisumu na Siaya, Migori, Homa Bay na Mombasa. Hawakuwa naamini itawafika. Leo hii tusi tuliwaonya ya kwamba Wakikuyu msichague William Ruto. William Ruto ni hatari sana kwenu. Hawakusikiza. Lakini leo asubuhi Disemba 31 wamejikuta mahali pabaya, ya kwamba kuingia kwa kiwanja, ani kiwanja ambayo imekubalika na serikali, yani na watu kuenda kujumika na kuomba, ya kwamba wamegeusiwa ya kwamba leo vijana wa Kikuyu ni Mungiki. Hayo ndio Uhuru Kenyatta ilikuwa naonya Wakikuyu. Imewapata Wakikuyu wenzetu, imetupata. Na kutambu mtoke katika hiyo dhana haitakuwa kazi rahisi, mandugu zetu, ya kwamba leo hii mkidai haki yenu nyinyi ni Mungiki. Wajaluo walipokuwa wanadai haki yao katika uchaguzi walikuwa wanaambia wao ni jambazi au ni terrorist. Leo hii yule mtu ameweka majeshi kule Nyeri ni Raila Odinga? Halasha. Ni Uhuru Kenyatta the former president, sio yeye. Hizi vitu haikuwa nafanyika katika serikali ya Kenyatta, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru Kenyatta. Haijawahi fanyika. Hatujawahi ona kumbafu na ujinga ya hali ya juu ikifanyika jinsi ambayo inafanyika ndani ya Kikuyu wenzetu. Maina Njenga sio Mjaluo. Maina Njenga sio Mkalenjin. Maina Njenga sio Mluhya. Maina Njenga sio Masai. Maina Njenga sio Mgiriama. Maina Njenga sio Mdigo. Maina Njenga sio Mkuria. Maina Njenga sio Mkisii. Maina Njenga sio Mswahili. Maina Njenga ni Mkikuyu kama Uhuru Kenyatta, kama Gachagua. Lakini leo hii Maina Njenga anaitwa Mungiki. Tujawahi ona hao Mungiki. Leo hii Maina Njenga inataka kukomboa Central Kenya. Leo hii Maina Njenga huyo anaitwa ni jambazi. Kumbuka Maina Njenga ni Mkikuyu kama Gachagua. Kumbuka Maina Njenga ni Mkikuyu kama Uhuru Kenyatta. Haya ni vitu hatujawahi ona katika serikali ya Uhuru Kenyatta babangu. Haya ni vitu hatujawahi ona katika serikali ya Kibaki. Haya ni vitu hatujawahi ona katika serikali ya Moi. Lakini leo hii Wakikuyu wakidai haki yao wanaitwa ni Mungiki. Habari ambayo imefika sisi leo asubuhi ya leo Disemba 31 ya kwamba wameshika vijana more than 1000 vijana. Vijana 1000. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaenda kujumuika pale kuomba na kudai haki yao, uhuru yao, jinsi waliahidiwa na serikali ya Mr. William Ruto rais na Deputy Gachagua. Wakikuyu sitaki niwadanganye, na leo nataka niwaambie Uhuru. Uhuru Kenyatta mtoto wa Mama Ngina aliwakanya mukusikiza, lakini mnataka kujua ya kwamba kwa nini Uhuru Kenyatta alikuwa anasema msichague William Ruto, na bado mtalia na bado mtasafa. Hiyo ni mwanzo. Hadi ile siku mnaenda kupiga magoti katika nyumba ya Mama Ngina chini ya Uhuru Kenyatta, ndio mtakombolewa.
Kumbuka Uhuru Kenyatta amewahi kuwa Commander in Chief, amiri jeshi mkuu, lakini mulimdhalilisha, mukamtukana, mukamuibia vitu zake na mukamuita yeye ni mlevi. Leo hii huyo mlevi hajawahi shika vijana more than 1000 ama 50 kutoka Central Kenya. Hajawahi. Uhuru Kenyatta hajawahi tuma mapolisi ama jeshi kule jijini Central kupiga Mkikuyu kwa Mkikuyu. Hajawahi fanya. Haya ni vitu wakati hata Kibaki alikuwa naibu wa Moi, Kibaki hakuwahi tuma apigwe Matiba kwa sababu walikuwa wanapishana Matiba wakati huo. Hiyo ndio lazima hao vijana wa Kikuyu wajue ya kwamba walifanya very big mistake kuchagua Gachagua kama deputy na William Ruto kama president. Wakati wa Kibaki kuna jamaa alikuwa anaitwa Matiba. Hawakuwa kwa mirengo moja, lakini walikuwa wanabishana. Lakini hakuna siku Kibaki alitumia ile nguvu yake kama naibu ya Moi akaenda kupiga ama kushika Mkikuyu kwa sababu walikuwa na support Matiba. Lakini leo hii tunaona ya kwamba imetolewa amri ya kwamba Mkikuyu ndani ya serikali yao ambao wamechaguliwa, Mkikuyu agandamizwe, Mkikuyu ashikwe, Mkikuyu ashikwe na pigwe. Mandugu zetu, wakati inakuja. Mandugu zetu, nataka niwaambie kitu rahisi, mandugu zangu wa Kikuyu. Kama mnataka kurekebisha serikali lenu hii, njia ni moja. Msitoe magari zenu wakimbie kwa barabara, wekeni magari zenu kwa parking. Mtakuwa mmedeal na Gachagua vilivyo na William Ruto vilivyo. Pili, msisupply chakula. Afadhali musacrifice maisha yenu kwa siku mbili, only 2 days. Lakini serikali hii ya William Ruto watasikiza na watawaheshimu Wakikuyu kama wale ambao watu wanajenga uchumi ya Kenya. Bila hivyo, mandugu zangu, sitaki niwadanganye, bado mtakuwa slave ndani ya serikali yenu. Ndugu yangu, tumeona serikali wengi, lakini the first time Mkikuyu alichagua njia potofu, njia mbaya. Mimi tangu nizaliwe na hii miaka zangu sijawahi ona Mkikuyu anapiga Mkikuyu mwenzake. Sijawahi ona serikali ambayo Mkikuyu ako ndani, yeye pia amechangia 60% kuchagua hiyo serikali, ati Mkikuyu anagandamizwa kwa sababu Mkikuyu na Mkikuyu. Sijawahi ona. The first time nimeona ya kwamba Mkikuyu akidai haki yake kwa serikali anaitwa Mungiki. The first time nimeona Mkikuyu akisema kwamba biashara ni mbaya anaitwa Mungiki. Hawa Mungiki ndio walichagua William Ruto. Hawa Mungiki ndio walichagua Dr. Gachagua. Hawa Mungiki ndio wamechagua kina Ndindi Nyoro, lakini leo anaitwa Mungiki. Mkikuyu, sitaki niwafiche, sina ukabila hata kidogo, lakini leo nataka nikuambie ukweli. Nyinyi tumefanya Kenya tumefika mahali tumefika. Sitaogopa. Mmefanya Kenya imefika leo mahali tumefika kwa sababu ukosefu yenu na kupenda pesa zaidi ya William Ruto. William Ruto aliwanunua. Ndio hii leo ametuma jeshi kule jijini Nyeri. Mkikuyu ana sauti. Na bado hamtakuwa na sauti. Lakini wachache ambao wanasikia William Ruto watakuwa na sauti. Kwa sababu gani? Kimani Ichung'wah atakuwa na sauti, Ndindi Nyoro atakuwa na sauti, Alice Wahome atakuwa na sauti na Isaac Mwaura atakuwa na sauti. Hao watu wanne. Hao wengine wote ambao wamebaki hatakuwa na sauti. Kwa sababu gani? Hawatii na hawataki kugandamizwa. Mandugu zetu, hayo ndio Uhuru Kenyatta alikuwa anawakanya, usicheze na moto. Hii ndio moto. Mumeona yale mtoto wa Kenyatta alikuwa anasema, babangu Uhuru Kenyatta, imewafuata Wakikuyu leo. Haijaenda 2 years, mwaka mmoja na mwezi, leo Mkikuyu anagandamizwa. Na bado mtalia hadi ile siku mtajua ya kwamba Uhuru Kenyatta ni nani. Uhuru Kenyatta ni nani na Uhuru Kenyatta anafaa kukomboa Mkikuyu. Mliambiwa ya kwamba Uhuru Kenyatta ni tajiri. Mkaleta maskini from Rift Valley to Central. Hiyo maskini leo inakula maskini mwenzake. Lakini ule tajiri mtoto wa Mama Ngina hajawahi kula maskini ambaye anatoka Central Kenya. Kwa nini maskini anakula maskini mwenzake? Kwa sababu maskini ule anataka kujaza tumbo lake yeye binafsi, hataki maskini mwenzake ajaze tumbo. Kumbuka ule tajiri ambaye ni Uhuru Kenyatta alikuwa amejaa tumbo, anataka kugawie wale maskini. Lakini leo hii wale maskini waliochagua William Ruto Central Kenya leo wanaitwa Mungiki. Mandugu zangu, bado mtalea. Hiyo ndio nawaambia, bado mtasafa. Bado safari bado iko ndefu, bado. Ile siku mtajua ya kwamba mnafaa kurekebisha Kenya, nimewapea njia moja. Msiweke magari zenu kwa barabara. Within 2 days Deputy President na President atakuwa amewajua nyinyi na kina nani. Lakini hii mandugu zangu, mtajua kwamba kuna serikali.
Kuna serikali. Mulifanya mistake kutoka na Uhuru Kenyatta na Mama Ngina na kuita Mama Ngina ni mwizi hadharani, mkasema ya kwamba yeye ndiye anaibia Wakikuyu. Leo mtoto wake hayuko kwa serikali. Ni nani leo anaibia Wakikuyu? Mandugu zangu, mandugu zangu wa Kikuyu, mandugu zangu wa Kikuyu, mandugu zangu, mulifanya mistake kukosa kumsikiza Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta leo anatembea vile anataka na mali zake, hakuna mtu ataweza kumshika. Lakini nyinyi leo wadogo, wale wadogo, wale wadogo ambao walikuwa wanaimbia Uhuru Kenyatta, sijui wewe ni umetuletea mtu mundu mugoro umeleta nani, wao ndio leo wanagandamizwa. Oh, sio Raila Odinga. Tuliwaambia Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wanaishi dunia nyingine, lakini nyinyi ndio Raila Odinga alikuwa anakuja kuwakomboa. Ni nyinyi ndio Uhuru Kenyatta alikuwa anapigania Wakikuyu, hakuwa anapigania Wajaluo, alikuwa anapigania sisi wote wa Kenya, lakini mkamkataa. Leo hii imewapata, na msilie, ni nyenu, itawashika vilivyo. Msiseme tu kuambia, lakini Wakikuyu mkumbuke ya kwamba mtaumia katika hii serikali miaka na miaka hadi ile siku mtafuata Uhuru Kenyatta. Hayo ndio maoni yangu. Asanteni sana.